Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Quarantine, quarantine, okay. Quarantine moves, yes, quarantine.
Aha, unajua hapo zamani za kale tulikuwa tumezoea kuona hizi flyovers huko barani Ulaya na nchi nyingine ambazo zimeendelea, flyovers na majengo marefu, lakini nowadays tunavishuhudia kwa macho yetu hapa hapa East Africa. Ni kama kwenye masuala ya mziki, maajabu kama haya ambayo yamefanywa na ngoma ya Quarantine kutoka kwa members ambao wanaunda record label ya Wasafi, tulikuwa tumezoea kuyaona kwa wasanii kutoka nchi za wenzetu, nchi kama Marekani na nchi nyingine kadha wa kadha. Wasanii kama kina Chris Brown, wasanii kama kina Tyga, wasanii kama kina Rihanna, wasanii kama kina Beyonce, Jay-Z na wasanii wengine kadha wa kadha wakubwa duniani kote. Maajabu kama haya kwenye mziki tulikuwa tumezoea kuyaona kwa wasanii hao, lakini sasa hivi tumeletewa hapa hapa East Africa. Yaani unayashuhudia kwa macho yako kwa wasanii kutoka hapa hapa East Africa. Ngoma ya Quarantine kutoka kwa members wanaunda kundi, not kundi kumradhi, wanaounda record label ya Wasafi imefanya maajabu ambayo watu wengi hawakuyategemea kutrend katika nchi za watu. Right now ina trend nchini Canada, ina trend nchini Marekani pia na nchi nyingine kadha wa kadha duniani kote. Ni maajabu ambayo watu wengi hatujazoea kabisa kuyaona. Au wewe ulishawahi kuyaona kwenye ngoma zingine? Niambie kuwa mkweli. Ebane, ngoma ya Quarantine kutoka kwa members wanaunda record label ya Wasafi, tunao napenda kujuza tu kwamba imefikisha watazamaji milioni 1 katika mtandao wa YouTube ndani ya siku moja na masaa kadhaa. Ni habari njema kwa wale wapenzi wa mziki wetu hapa East Africa. Imeshika namba 1 pia hapa nchini Tanzania kwenye YouTube Trending Tab, pia Kenya inashika nambari 2, ukija Uganda pia iko katika YouTube Trending Tab nchini Uganda. Maajabu ni kwamba up to now mpaka muda huu ninavyokupa taarifa hii ina trend huko nchini Marekani. Mara ya mwisho mimi kutazama ilikuwa ina trend nambari 40, ilikuwa nambari 40 kwenye YouTube Trending Tab huko nchini Marekani. Jamani, kwa wale msiojua, nchini Marekani ndio huko wanapatikana kina Tyga, ndio huko wanapatikana kina Breezy, ndio huko huko wanapatikana kina sijui Rihanna, kina Rick Ross, wanapatikana kina Drake na wasanii wengine kadha wa kadha ambao wewe unawafahamu. Ila ngoma hii ya Quarantine kutoka kwa members wanaunda record label ya Wasafi ina trend huko nchini Marekani. Haya sio maajabu. Nimekuambia pale mwanzo kwamba vitu kama hivi tumezoea kuviona kwa wasanii wakubwa kutoka nchi za wenzetu wakitrend huku nchini Tanzania, lakini sisi kutrend kwao ilikuwa tabu. This time around ngoma hii ina trend huko nchini Marekani. Hii ni hatua kubwa sana kwa muziki wetu hapa East Africa. So kwa wale wadau na wapenzi wa muziki wetu hapa East Africa, watu ambao wanapenda kuona muziki wetu hapa East Africa ukizidi kukua na kusonga mbele, bila shaka hii ni habari njema kwao. Lakini nahisi kuna baadhi ya mashabiki hawawezi kufurahia kutokana na kuwa mashabiki wa msanii mmoja mmoja, lakini sisi kama wana East Africa na watu ambao tunapenda muziki wetu kuwe, unajua mimi napenda muziki wetu siku moja tuwashinde hata ndugu zetu wa kule nchini Nigeria. Sisi ndo tuwe nambari 1 hapa barani Afrika. So tunapoona kitu kama hiki kikubwa, kwa kweli hatuna budi kukipongeza. Hongereni sana Wasafi kwa kuweza kushika nambari 1 kwenye YouTube Trending Tab nchini Tanzania, lakini pia kushika nambari tofauti tofauti kwenye YouTube Trending Tab katika nchi mbalimbali. Sasa maajabu ni kwamba sio tu nchini Marekani, pia napenda kukujuza kwamba kule nchini Canada, mimi mara yangu ya mwisho kuona ilikuwa inakamata nambari 26. Jamani, inakamata nambari 26 huko nchini Canada. Mara yangu ya mwisho kuona ilikuwa inakamata nambari 26. Hizi namba katika Trending Tab katika nchi mbalimbali, katika mtandao wa YouTube zinabadilika mara kwa mara, so huenda anapokupa taarifa hii zimeshabadilika, ila ndugu zangu wa kule nchini Canada ambao mnaishi huko nchini Canada, niangalizieni right now itakuwa inakamata nambari ngapi, ila mara yangu ya mwisho kuona ilikuwa inakamata nambari 26. Jamani, Canada ndio sehemu ambayo amezaliwa msanii mkubwa right now duniani, namzungumzia Justin Bieber.
Tarehe 1 mwezi Machi mwaka 1994 alizaliwa huko nchini Canada kwenye hospitali moja inaitwa St Joseph. So Diamond Platnumz, RAYVANNY, Lavalava, QUEENDARLEEN, Zuchu pamoja na Mbosso Khan Mbosso Mshedede wana 10 kwenye ardhi ambayo amezaliwa msanii mkubwa duniani right now, namzungumzia Justin Bieber. Jamani, makofi kwao tafadhali. Mpige makofi hapo hapo ulipo. Sio kitu kidogo hata kidogo. Nchi nyingine ambazo ngoma hiyo ina trend ni pamoja na Tanzania inashika nambari 1, pia ina trend Kenya, Uganda, ina trend pia Qatar, ina trend pia huko Saudi Arabia, bila kusahau United Arab Emirates. Huko unakutana na Oman, unakutana na Dubai na nchi nyingine kadha wa kadha. So watu wa Oman, watu wa Dubai wameipokea kwa mikono miwili ngoma hii ya quarantine na wameona isiwe kesi, acha iwaburudishe wakati huu wakiwa ndani kwenye kipindi hiki cha kupambana na virusi vya corona. So Wasafi wameona it's better wakufanye upone ndani kwako kama sehemu mojawapo ya kulabata, usipachukulie ndani kama jela na vitu kama hivyo. Nchi nyingine ni South Africa ina 10 pia, bila kusahau Australia, bila kusahau Canada, nimeshakwambia before, bila kusahau Ufaransa. Jamani, mpaka Ufaransa huko mzigo una trend, bila kusahau United Kingdom. Ebane, ni hatua kubwa sana kwenye mziki wetu hapa East Africa na ni kitu cha kuwapongeza kwa kweli, sio kitu kidogo. Kingekuwa ni kitu kidogo, ungeona wasanii wengine pia wakifanya maajabu hayo. Diamond Platnumz baada ya ngoma hiyo kushika namba tofauti tofauti katika nchi hizo, ameposti screenshot ya Marekani ikiwa namba 40 on trending, then akaandika ujumbe ufuatao: now you know what I mean when I said it's a worldwide hit. Nadhani sasa mmefahamu kitu gani nilikuwa namaanisha niliposema kwamba hii ngoma ni ngoma ya dunia au ni hit ya dunia. We are now trending in America. Akaweka bendera ya Marekani then akasema quarantine moves. Ebane, sio poa. Then aliposti pia ikiwa na trend huko nchini Canada na akaandika number 26 on trending in Canada. Now I told you it's a worldwide shit. Now you know. Jamani, sasa hivi mzigo unakamatilia nambari 26 huko nchini Canada. Niliwaambia huu mzigo ni hit ya dunia. Nadhani sasa mmelifahamu hilo. Ebane, right now utanijuza katika nchi yako wewe unayopatikana mzigo una trend nambari ngapi? Ndugu zangu wa kule Oman, Dubai, mzigo huo pia una trend katika nchi yako ambayo wewe unapatikana. Ndugu zangu wa huko nchini Canada, Marekani, ndugu zangu wa huko nchini South Africa, ndugu zangu wa huko nchini Ufaransa, ndugu zangu wa huko nchini Qatar, ndugu zangu wa huko nchini Australia, ndugu zangu wa huko Saudi Arabia na nchi nyingine kadha wa kadha. Mzigo huo bana umewagongea hodi na una trend katika nchi zenu pamoja na nchi zote ambazo sijazitaja up to now. Mzigo huo una trend katika nchi yako. Na wakati naongelea hili swala bana, nilikujuza hapo kwamba mzigo una trend nambari 40 huko nchini Marekani, lakini mzigo umesogea hadi nambari 39 na unazidi kusogea taratibu kabisa huko nchini Marekani. Kuna baadhi ya watu wataanza kuniuliza, hivi Middle Simba jamani, unamaanisha mzigo huo una trend huko kwa kina Trump au kwa kina Obama au kwa kina Cardi B au kwa kina Nicki Minaj? Jamani, ni huko huko. Ndio maana nikakwambia kwamba inabidi tujivunie kwa ngoma hii kufanya vizuri sana kwenye tasnia hii ya mziki, sio tu hapa East Africa bali Afrika nzima na duniani kote kwa ujumla. Mzigo unaitwa Quarantine, as I told you before, ni ngoma fulani hivi ya kuchezeka chezeka, maana kuna baadhi ya watu wataanza kujiuliza, jamani, ngoma ina maajabu gani hadi imependwa? Mbona kama ya kawaida kawaida sana? Ndugu yangu, kila kitu kinaendana na trend ilivyo. Wasafi wameona hii ni fursa na wameona waitumie. Watu wengine wame Kazania kuimbaimba tu about corona, kusikitika na vitu kama hivyo ni vizuri sana, lakini naona wote design fulani kama wamefuata mkumbo hivi na kuimba nyimbo hizo za kusikitika, lakini wao wakaamua kujiongeza kidogo na kuimba ili kuwaburudisha watu ambao right now wako majumbani, wako karantini. Na ukiangalia right now mtandao ambao naweza kusema unakuja kwa kasi sana kwa sababu ya mambo mengi ambayo yanapatikana katika mtandao huo ni TikTok. Right now TikTok inatumiwa na watu wengi sana wakiwa majumbani au wakiwa karantini muda huu tunaopambana na janga la virusi vya corona. So kuna baadhi ya watu nimeona niweke clear tu ili swala ili wajue kwa nini mzigo huo umetrend katika nchi mbalimbali duniani kote. Hata kama uko chimbo katika nchi yako ambayo wewe unaifahamu haina jina, mzigo nadhani utakuwa umeshakufikia tayari. Utakuwa umeshakufikia huko huko. Just assume Trump umemkuta huko huko. Mzigo umeenda paka kwa Trump. We ni nani mpaka ujifiche na mzigo huo usikukute? So hata kama umejificha chimbo gani, mzigo unaweza kukukuta mahali popote ulipo. Hatuna budi kumpongeza au kuwapongeza wasanii wote ambao wanapambana kufikisha mziki wetu hapa East Africa mbali zaidi, hata kama akiwa sijui ni nani, hata kama akiwa ni Brother K, hata kama akiwa ni Kingwendu, basi tumsapoti na tumpongeze kwa juhudi ambazo anazifanya kufikisha mziki wetu hapa East Africa mbali zaidi. Hawa pia ni wasanii ambao wamepambana na kwa hili walilolifanya wanaiwakilisha East Africa yote kwa ujumla. Hivi unafahamu tukienda kupambana na ndugu zetu wa kule nchini Nigeria, mara nyingi waga wanasema wasanii wetu wanawatem kama wana East Africa, sio wa Uganda, sio wa Kenya, sio wa Tanzania na vitu kama hivyo. Waga wanatem yule ni msanii kutoka Afrika Mashariki. So East Africa kidogo imekuwa pana nowadays. Inabidi tujivunie kuwa na wasanii kama hao wanaopambana na kuipeperusha bendera ya muziki wetu hapa East Africa duniani kote. Yes, assume Marekani ndugu yangu sio Bujumbura, Marekani sio sijui Kisumu, Marekani sio Mbeya ndani ndani kule. Marekani ni Marekani kwa kina Trump, kwa kina Nicki Minaj, kwa kina Chris Brown na wasanii wengine wakubwa ambao wewe unawafahamu. Mzigo umewafuata huko huko. Nataka uniachie maoni yako, unaonaje mapokezi ya muziki? Drop maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Jina langu naitwa Middle Simba. Bye bye till the next time.